What? What? Ongeza vigelegele wa mama, vigelegele. Ay, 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 ay.
Msiyasikilize maneno ya watu. Wanadamu asili yao ni kuvunja moyo.
Kweli kabisa.
Ukifanya mema wataongea, hata na mabaya pia wataongea. Eti ungemchagua yule mngeendana zaidi, mbona huyu amwendani kabisa? Kabila hili ni wakorofi sana, na wewe ulivyo mpole atakuua kabisa. Asili yao ni maneno, hawapendi kuona mema yakiwatokea.
Tuimbe wote.
Huyo ni wa kwako tu. Wa kwako, wa kwako. Huyo ni wa kwako tu. Usisikilize ya watu. Kumbatio la moyo wako. Kama ni huyo. Huyo ni wa kwako. Mungu amekupa huyo. Huyo ni wa kwako tu. Wa kwako, wa kwako. Huyo ni wa kwako tu. Mpende huyo. Kumbatio la moyo wako. Yeah.
Ongeza vigelegele.
Nimemchagua mwenyewe, huyu ni ubavu wangu, hata kama ni mfupi fupi, huyu ni ubavu wangu, hata kama ni mnene tipwa tipwa, huyu ni ubavu wangu. Sawa ajui kujipamba, sawa ajui kuvaa vizuri, mwendo wake kama sungura, ni mweusi kuliko mimi. Huyu ni ubavu wangu, Bwana amenipatia. Huyu ni nyama katika nyama yangu, Bwana amenipatia.
Makofi yetu wote.
Amen.
Baby, baby, I love.
Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi ya shangwe na vigelegele.
Yes.
Hali tukiwa tumesimama moja kwa moja tuingie katika ibada hii njema ya baraka, ibada ya ndoa. Wapendwa katika Yesu Kristo, Mungu mkuu aliye hai, aliye nuru halisi, leo tena tumepata neema ya kuwa na ibada ya ndoa kwa ndugu zetu hawa ambao kwa mwaka huu wa 2025 wamekuwa wa kwanza kufungua ukarasa wa ndoa hapa Ngomeni.
Yes.
Hii ni ndoa yetu ya kwanza Ngomeni katika mwaka huu mpya, mwaka wa ustawi. Tunaamini kabisa Bwana Yesu anakwenda kutustawisha katika maisha yetu. Tunakumbushwa tena leo kwamba ndoa ni zawadi kutoka kwa Mungu aliyowapa wanadamu, na zawadi hii ameikusudia mema kwa maisha ya wanadamu wote ambao wanaingia katika ndoa.
Yes. Amen. Ndio.
Na jema kubwa katika ndoa ni furaha na amani na nguvu ya wote wawili wanaoingia katika ndoa kwa manufaa ya jamii nzima ya kibinadamu. Naomba msomaji atusomee somo la kwanza, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 na 24, na tusikie somo hili tukiwa tumesimama.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 na ule wa 24, ninasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mstari wa 24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Amen. Makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Naomba sasa kanisa liketi. Keti katika kiti chako cha utumishi. Leo hii ndugu zetu Charles Kundaeli Maro na Beatrice Hansi Msangi wanaingia katika hesabu hii ya kiroho ya wawili kuwa mmoja. Makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Na tunaomba sasa Roho Mtakatifu awasaidie Hawa wanaoungana siku ya leo katika ndoa takatifu kuwa alama hai ya neema, alama hai ya upendo na alama hai ya uaminifu wa Mungu. Na tukio hili la ndoa sasa linaambatana na viapo vinavyoshuhudiwa hadharani katika ibada hii, na ahadi hizi huzungukwa na uwepo wa mashahidi na watu wote waliopo katika ibada hii. Na pia katika viapo hivi sisi sote tunaingia katika wajibu wa kuwaombea ili ndoa hii ikaendelee kuwa ya baraka na ya kudumu kwa neema ya Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Wapendwa ndugu zangu Charles Kundaeli Maro na Beatrice Hansi Msangi, mmesimama mbele ya Bwana Yesu Mungu mkuu katika madhabahu hii iliyo hai, na huyu Mungu wetu aliye hai na mtakatifu, na hili kanisa ambalo mko ndani yake, mmekuja hapa kwa nia njema kabisa na kwa imani kuifunga ndoa yenu. Ninawakumbusha kuwa ndoa ni zawadi toka kwa Bwana Yesu Mungu mkuu aliye hai, na sisi sote hapa tuliowazunguka tunawaombea ili Bwana Yesu Mwenyezi Mungu awabariki na kuwaongoza katika maisha yenu ya ndoa takatifu siku zote. Basi tunaamini kabisa kwa msaada wa Roho Mtakatifu, Yesu Kristo Mungu mkuu atawaunganisha ili muishi pamoja kwa kusaidiana na kusikilizana mkiwa mwili mmoja siku zote. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Neno la Mungu linasema mtu apataye mke hupata kitu chema. Kwa hiyo katika jambo hili ndoa ichukuliwe kwamba ni kitu chema cha baraka na ni kitu kinachotakiwa kudumu ili baraka za Mungu zidumu mbele yenu. Sasa nitaomba niweze kuwauliza maswali machache. Ninakuuliza sasa wewe Charles Kundaeli Maro, je, unataka sasa na kukubali kuoana na huyu Beatrice Hansi Msangi awe mke wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Bwana Yesu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda Beatrice, utamtuliza Beatrice, utamheshimu Beatrice na kumtii katika Bwana Yesu, na utamtumikia Beatrice na kumwombea Beatrice na kumtunza katika hali zote za maisha, na sasa usishughulike na wanawake wengine. Je, Charles, utakaa na huyu Beatrice Hansi Msangi peke yake mpaka kufa? Kama ndivyo, naomba Charles apelekewe maiki aweze kujibu kwamba ndivyo Bwana Yesu Mungu mkuu, naomba unisaidie.
Ndivyo Bwana Mungu Yesu.
Sema ndivyo na Bwana Yesu Mungu mkuu, naomba unisaidie.
Ndivyo Bwana Yesu Mungu mkuu unisaidie.
Amen. Makofi mengi ya shangwe na vigelegele.
Amen.
Na sasa ninakuuliza bibi harusi mtarajiwa, je, wewe Beatrice Hansi Msangi unakubali na kutaka kuoana na huyu Charles Kundaeli Maro awe mume wako kuanzia leo, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Bwana Yesu Mungu mkuu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda Charles Kundaeli, utamtuliza Charles Kundaeli, utamheshimu Charles Kundaeli na kumtii Charles katika Yesu Kristo, utamtumikia na kumwombea Charles Kundaeli na kumtunza Charles katika hali zote za maisha, na usishughulike sasa na wanaume wengine. Je, Beatrice, utakaa na huyu Charles Kundaeli Maro peke yake mpaka kufa? Kama ndivyo, jibu kwa sauti kabisa, ndivyo, na Bwana Yesu Mungu mkuu naomba anisaidie. Naomba mic, naomba mic, naomba mic iweze kutoa sauti vizuri.
Ndivyo, na Bwana Yesu Mungu mkuu anisaidie.
Amen. Makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Sasa Charles, utatuondolea hicho kipazia mtandio. Naomba Beatrice mgeukie mume wako. Charles, ondoa huo mtandio tuone kama ndio yeye au umeuziwa mbuzi kwenye gunia. Haleluya. Ndio mwenyewe.
Amen.
Asante. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Yes.
Basi sasa tutaingia katika agano la kuvishana pete. Tutaingia katika agano la kuvishana pete, nami naomba hizo pete tuweze kuziweka wakfu kwa mafuta matakatifu, na Tuweze kuingia katika tendo la kuvishana pete. Tuombe. Bwana Yesu, tunazitakasa pete hizi. Watumishi wako Charles na Beatrice wanapokwenda kuweka agano, likawe agano kwa damu ya Yesu Kristo. Tunavunja maagano yote ya kipepo, maagano ya kimizimu, maagano ya kichawi yakavunjike. Agano lako Yesu kwa damu yako takatifu likasimame, na ndoa hizi zikawe salama mikononi mwako. Kila mwenye pumzi aseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe na vigelegele.
Yes.
Beatrice, pete hii iwe alama na shahidi mkumbushaji wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama na shahidi mkumbushaji kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa. Sasa Charles, chukua ndoa hii mvike mke wako, ukiwa unasema maneno ya kiapo na kuweka ahadi ya ndoa kwa njia ya pete hiyo. Taja jina lake alafu sema pokea pete hii.
Beatrice Duncan, Beatrice Hansi Msangi, pokea pete hii iwe alama,
Iwe alama na shahidi mkumbushaji wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama na shahidi mkumbushaji kwako ya kuwa mwaminifu.
iwe alama na shahidi mkumbushaji wa ahadi ya ndoa yetu, na pete hii iwe alama na shahidi mkumbushaji kwako ya kuwa mwaminifu.
Endelea.
Mpaka kwa ndoa yako na mimi mpaka kufa.
Kwa ndoa yako na mimi mpaka kufa. Mvishe pete mchumba wako.
Yes.
Amen. Kwako Charles, pete hii iwe alama na shahidi mkumbushaji wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama na shahidi mkumbushaji kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako na Beatrice mpaka kufa. Beatrice, sasa ni zamu yako ya kumvisha mume wako pete hii ukiwa unaweka agano la ndoa. Taja jina. Taja jina lake. Mtaje jina mume wako. Hatujasikia. Mike, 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 Mike. Mpaka tusikie leo. Bado mpaka tusikie.
Charles Kundaeli Maro, pokea pete hii.
Charles, ehe. Ndio.
Iwe alama kwako.
Ndio.
Na shahidi mkumbushaji wa ahadi ya ndoa hii.
Ndio.
Kati yako na mimi.
Ndio.
Na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Ndio. Asante kabisa. Pigie makofi mengi ya shangwe na vigelegele.
Amina. Amen.
Shetani ameshindwa
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Asante Mama Beatrice, umeniondoa aibu.
Yes.
Wakina mama vigelegele. Asante sana. Tunataka namna hiyo. Lazima shetani leo ajue kwamba ameshindwa na Yesu ameshinda.
Amen. Yes.
Tunaingia katika ahadi na kiapo cha ndoa. Tunaanza kwako bwana harusi. Naomba sasa kila mmoja aweke nadhiri ya ndoa kwa midomo yake mwenyewe mbele ya madhabahu hii na mbele ya kanisa. Charles.
Mimi Charles Kundaeli Maro.
Ndio.
Na kukubaliana na wewe.
Ndio. Anza tena, sema mimi, taja jina lako kwa ujasiri kabisa.
Mimi Charles Kundaeli Maro.
Ndio.
Nakubaliana na wewe.
Ndio.
Na kuweka ahadi
Ndio. Ahadi?
ya kuoana na wewe.
Ndio, taja jina.
Beatrice Hansi Msangi.
Sawa.
Kuwa mke wangu wa ndoa.
Sawa.
Yetu nawe na
Kwa maisha yetu yote,
Kwa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii, katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini,
niwe nawe tangu leo hii, katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya,
katika ugonjwa na kuwa na hali ya afya, nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Bwana Yesu.
nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Bwana Yesu. Hii ndio ahadi yangu ya kweli
Hii ndio ahadi yangu ya kweli mbele yako, mbele ya Mungu na mbele ya kanisa lake leo hii.
mbele yako na mbele ya Mungu na mbele ya kanisa lake leo hii. Sema, ee Bwana Yesu, Mungu mkuu, naomba unisaidie.
Ee Bwana Yesu, Mungu mkuu, naomba unisaidie.
Sema amen.
Amen.
Usifanye mchezo bwana. Inawezekana shetani akashika koromeo na sauti isitoke, lakini leo itatoka tu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Mama Beatrice, sasa ni zamu yako kuweka ahadi na nadhiri yako ya ndoa mbele ya madhabahu hii. Taja jina lako, endelea. Karibu. Mike, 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 Mike.
Mimi Beatrice Hansi Msangi.
Shetani ameshindwa. Mpaka kieleweke leo. Lete mic yenye betri mpya. Anza tena. Mimi taja jina lako.
Mimi Beatrice Hansi Msangi.
Ndio.
Nakubaliana na kuweka ahadi ya kuoana na wewe.
Ndio.
Charles Kundaeli Maro.
Ndio.
Kuwa mume wangu wa maisha yetu yote.
Ndio. Ndio.
Niwe nawe tangu leo hii.
Ndio.
Katika mema na mabaya.
Kabisa.
Katika utajiri na umaskini.
Hasa.
Katika magonjwa na hali ya kuwa na afya.
Kabisa.
Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kufuata maagizo matakatifu la Bwana Yesu.
Ndio.
Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako, mbele yako na mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo, mbele ya kanisa.
Ndio. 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 Haleluya. Makofi mengi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya.
Yes.
Asante sana.
Amen.
Wadhamini. Je, ninyi wadhamini na wasimamizi wa ndoa hii, mnakubali kuwasaidia hawa wawili kudumisha ndoa yao ya Kikristo ya mume mmoja na mke mmoja?
Yes.
Na kama ndivyo, basi mjibu ndivyo. Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu, tunakuomba utusaidie.
Ndiyo, na Bwana Yesu Mungu mkuu, naomba utusaidie.
Ndivyo Bwana Yesu Kristo.
Makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Sasa naomba nitoe tamko rasmi. Naomba tukaribie meza ndogo pale. Naomba sasa mshikane mikono. Shika mkono wa kulia. Amen. Kwa kuwa Charles Kundaeli Maro na Beatrice Hansi Msangi mmekubaliana na mmeweka ahadi mbele ya Bwana Yesu na mashahidi hawa na mbele ya kanisa kuishi pamoja katika agano la ndoa takatifu ya mume mmoja na mke mmoja, ndoa takatifu ya Kikristo. Nami kwa mamlaka ya neno la Mungu kupitia kanisa lake na kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mbele ya Bwana Yesu, sasa ninatoa tamko na kuwatangazia kwamba ninaifunga ndoa hii na kwamba mmeungana katika ndoa hii ya Kikristo ya mume mmoja na mke mmoja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu aliye hai, na kwamba alichokiunganisha Bwana Yesu mwanadamu asikitenganishe. Naifunga ndoa hii katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu aliye hai na nuru halisi, na kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Kila mmoja aseme amen.
Amen.
Makofi mengi ya shangwe na vigelegele.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ay, ay, ay. Makofi ya juu. What? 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 Ongeza vigelegele wa mama, vigelegele. Ay, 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 ay.
Asili yao ni maneno, hawapendi kuona mema yakiwatokea.